Maambukizi ya corona. Miradi mingi iliyoanzishwa na serikali kudhibiti kuenea kwa COVID-19 inatiliwa shaka. Baadhi ya programu zilizoanzishwa wakati wa wimbi la kwanza ni pamoja na Kazi Mtaani, mpango uliowapa vijana ajira ndogondogo wakati wa lockdown. Wakati huo, Kenya ilipokea zaidi ya dola bilioni 2 kutoka kwa jamii ya kimataifa kukabiliana na kuenea kwa corona. Sasa baada ya tathmini na tuhuma za kufujwa kwa fedha hizo, mashirika ya kijamii yanayotaka serikali kuelezea jinsi zilivyotumika. Yusuf Lule ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Human Rights Agenda.
Uongezekaji wa kesi za corona nchini moja kwa moja utapelekea kwamba nchi yetu itaomba mikopo mingine, na tayari tunasikia kwamba ishaomba mikopo ili kuweza kudeal na hili swala la COVID-19 containment. La kushangaza ni kwamba hata ile mikopo ya nyuma iliyoombwa hatujaona imeweza kufikia mwananchi wa kawaida kivipi. Mwanzo tu katika ripoti tunapata ishara ya kwamba wananchi wenyewe sio wote ama ni asilimia kubwa sana walikuwa hawajui uwepo wa ile initiatives.
Katika ripoti ya utafiti uliofanywa na shirika hilo Mombasa, asilimia 52 ya waliohojiwa walilalamika usajili wa vijana kushiriki programu hiyo ulifanyika kwa ubaguzi. Mbali na ajira, maafisa wa afya ambao wamehatarisha maisha yao wamelalamika kukosa vifaa vya kujikinga dhidi ya corona. Ni swala ambalo Wakenya wanadai uwazi kutoka kwa serikali kuhusu fedha wanazopokea, mikopo ama misaada kusaidia wakati huu wa corona.
Unapata a whole bunch ya donation imekuja na inapotea tu hivyo. Donation ya kumanage COVID. Alafu sasa tena tuko na wave. Sasa unasikia tena unataka kukopa pesa. Hizo pesa zinaendaga wapi?
Wakenya wamewahi kuandamana kupinga ufisadi wa fedha za misaada ya COVID-19. Mabunge ya Seneti na lile la Taifa pia yanafuatilia utumizi wa fedha hizo baada ya lalama na shutuma za ufisadi. Kamati maalum ya bunge ilizuru miongoni mwao hospitali, vituo vinavyotumiwa kulaza wagonjwa wa COVID-19 na pia kituo cha kutoa usafiri wa Pantoni Mombasa. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi Kenya imethibitisha kupokea malalamishi na sasa inaendelea na uchunguzi kwa ushirikiano na polisi kubaini ukweli. Abdul Swamad Sharif Nasir ni mbunge nchini Kenya.
Ni kweli watu walikula pesa, kwa sababu hata mimi kwanza kama chairman wa Public Investment Committee tumeanza utafiti wa ripoti maalum iliyoweza kutengezwa na Auditor General kuanzia hii Jumanne iliyopita tumeweza kuipata, na wiki hii kwa wale wenye TV wataona yale ambayo kwamba tunaweza kuyafanya katika bunge katika kuiangalia ile ripoti, wale ambao kwamba waliweza kupeleka mali na ikafanywa vipi na vipi. Sisi tunataka kuzungumza mingi, lakini iko.
Macho sasa yanaelekezwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikiwa watuhumiwa wa ufisadi wa fedha za msaada za corona watafunguliwa mashtaka. Amina Chombo, VOA, Mombasa.